Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka baada ya kifo ya Abi Talib na namna Quraish walivyomfanyia maudhia ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wakamtesa na kumudhi kwa njia na mbinu tofauti tofauti. Tukataja kwamba walimwagia mchanga, tukataja kwamba majirani walimkosea na kumwagia uchafu nje ya mlango kama alivyofanya Abu Lahab na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Kadhalika tukaangazia namna alivyonyongwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tukaangazia namna alivyopigwa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tukaangazia namna walivyomwagilia uchafu katika mgongo wake alipokuwa akisujudu mbele ya Al-Kaaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika wakati aliwalaani baadhi ya watu na wakaangamia, wale ambao waliotaja kwa majina. Maashara almuslimin, tulikwamia katika darsa iliyopita wakati ambapo huyu adui wa Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ni Abu Jahal, alipoamua kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kumkanyaga pindi alipokuwa kiswali, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mwenye kutusimulia kisa hichi ni Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema: nani kati yenu ambaye yuaridhia Abu Jahal au afwan, anaridhia Muhammad awe ni mwenye kusujudu mbele yenu? Why do you accept this? How come? So Abu Jahal akawa ana hasira alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yaswali yasujudu mbele ya Al-Kaaba. Ni nini alichokifanya? Alichokifanya ni jambo la hatari. Alifanya nini? Alienda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kichwa, ili hali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali ya as-sujud. Asema akafika pale akitaka kumkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abu Huraira, qala fama faja'u minhum illa wa huwa yankus faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli za'ama liyataa ala raqabatihi, akamngojea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asujudu, akanyanyua mguu wake ataka kumkanyaga kwa shingo yake. Asema Abu Huraira, fama faji'ahum minhu illa wa huwa yankusu ala aqibayhi wa yattaqi biyadihi, yafanya hivi. Asema mara akaonekana Abu Jahal yakimbia, na katika hali ya kukimbia huku yasema niacheni kwa mkono wake, kana kwamba hataki kitu kimpige. Hali kama hiyo Abu Jahal akaulizwa, faqila lahu malak, uko na nini wewe, what's wrong with you? Qala, akaulizwa, wewe umesema utamkanyaga, kwa nini hukumkanyaga kama amesujudu? Faqala inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa haula, asema nilipomkaribia nikaona shimo ya moto yenye flames, yenye kutoka moto na kunielekea upande wangu, na mimi ndio maana nikakimbia nikawa nazuia kwa mkono wangu. Wa ajniha, na nikaona mbawa, nikaona wings. Hapa nitauliza swali, ajniha hizi mbao ni za nani? Abu Jahal ameona mbawa za nani? Alikuwa akikimbia. Naam, malaika. Ahsant, aliona mbawa za malaika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kuswali. Baada ya kumaliza kuswali, akawaeleza masahaba ridwanullahi alaihim namna Alivyofukuzwa Abu Jahal, kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, law dana minni lakhtatafathu almalaika udwan udwa. Asema Mtume sallam, lau angejifanya ni jeuri na kujifanya kwamba ni mkakamavu, yataka kuja kwangu na nguvu anikanyage, malaika wangemteka mara moja na wangemchana chana udwan udwa, yani viungo zingetolewa, kila malaika na mvuto upande wake, and there would have been no more of Abu Jahal. Lakini bahati yake alirudi nyuma akakimbia. Kwa sababu ya hii kisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya amzungumzia Abu Jahal, na tulisoma kwa haraka katika mwisho wa darsa iliyopita. Imekuja katika Suratul Alaq, Mwenyezi Mungu asema kalla innal insana layatgha, kwa hakika mwanadamu huyu ni mjeuri. An raa ustaghna, an raa ustaghna, kwa sababu amejiona ametajirika. Inna ila rabbika rujaa, kwa hakika mutamrudia Mola wenu mlezi wenu. Araaita alladhi yanha, je, mumemwona yule ambaye yuwakataza? Abdan idha salla, pindi mja wa Allah anaposwali. Araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, kana kwamba utaona alikuwa yuko he's on the right path, yeye ndo ameongoka, na vile anavyokuwa na bidii ya kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafikiri kama ambaye ni mtu mwenye takwa. Araaita in kadhaba wa tawalla, je, huone anaposema uongo na yuarudi nyuma? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, kwani haoni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamuona? Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, kwa hakika huyu asipoacha kumpinga Mwenyezi Mungu, kumpinga mtume wake, asipoacha kumuudhi mja wa Mwenyezi Mungu, asipoachana na njia ya ukafiri, lanasfa'an bin nasiya, tutamvuta kwa kishungi chake. Kishungi ni hii sehemu ya mbele, atavutwa on the follow. Nasiyatin kadhibatin khati'a, kishungi ambapo mbele ya kichwa chake hapa ni mtu ambaye anayesema uongo. Falyad'u nadiya, amwite atakayemwita akiwa yopambana na sisi. Sanad'u zabania, na sisi tutaita zabania, kisha wapambane yeye na watu wake. Na Mwenyezi Mungu asema mimi nitaita malaika wangu wa zabania, malaika wa jahannam. Sanad'u zabania, kisha tuone nani aliyekuwa na nguvu. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Mwenyezi Mungu aambia mtume wake usimsikize, endelea kusujudu na endelea kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida ya kisayansi, nasiyatin kadhibatin khati'a. Nasia ni sehemu ya mbele ya kichwa hapa hivi, pale nyele inapomea, nyele ya mbele hapa kwa Kiswahili tunaita kishungi. Sasa hii sehemu ya mbele atavutwa nayo, na hii sehemu alkadhib, nasiyatin kadhiba, yenye kusema uongo. Madaktari wanasema katika miujiza ya Qur'ani, madaktari wanasema katika sehemu ya ubongo, sehemu ambapo mtu hufikiria kusema uongo ni sehemu ya mbele hii ya kishungi. Na hii ni katika miujiza ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hapo sehemu kwenye kichwa ambapo anasema uongo na kupinga ili hali yajua ni ukweli, tutamvuta na hiyo sehemu ya uongo, nasia, hii sehemu. Na hapo ukirudi kwa wale ambao wanaosoma sayansi, ukiangalia brain, akili ya mtu, sehemu iko tofauti tofauti. Kuna sehemu ya kusikiza harufu, ya kupata kuhisi harufu, kuna sehemu ya kusikia sauti, kuna sehemu ya kuprocess uongo, kama mtu ataka kusema uongo. Hiyo sehemu iko hapa mbele katika kichwa, an-nasia. Mwenyezi Mungu asema hapo sehemu ndo tutamshika na kumvuta nayo. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipata kuudhiwa kiasi cha kuwa siku moja alitoka yeye na Bilal wakawa wanafanya katika hamu ya kukimbilia na kufanya da'wa. Anas radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laqad udhitu fillah wama yu'dha ahadun wa ukhiftu fillah wama yukhafu ahadun wa laqad atat alayya thalathatun min bayni yawmin wa laylatin wa mali wa Bilalin ta'amun ya'kulu dhu kabid illa ma yuwari ibta Bilalin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeudhiwa sana kwa sababu ya Allah na hakuna mtu aliyeudhiwa kama nilivyoudhiwa mimi. Wa ukhiftu fillah, na nikatishiwa sana, people threatened me because of Allah. Wama yukhafu ahad. Kisha akasema walaqad ata alayya, kisha akatoa mfano, walaqad atat alayya thalathatun min baini yawmin wa layla, asema ilinifikia siku tatu mfululizo, usiku na mchana. Wamali wa Bilalin ta'am, mimi na Bilal hatuna chakula. Yakuluhu dhu kabid, chakula ambayo tunaweza kutia ikafika katika tumbo mpaka katika maini zetu. Illa ma yuwari ibta Bilal, illa isipokuwa chakula kidogo Bilal alikuwa akifunga akiweka chini ya makwapa yake. Maashara almuslimin, chakula kidogo unaificha hapa chini ya makwapa ukikimbia, hiyo unakula wewe peke yako wakati mmoja. Imagine Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam siku tatu, usiku tatu na mchana tatu, hana kitu ya kula, yeye na Bilal wakiwa wanaogopa kuja kuuawa na Quraish. Mtume sallallahu alayhi wasallam alistahimilia mengi kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya dini yake. Kwa hivyo hii dini tusichezee, wala tusifanye hii dini ni kitu kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteseka kwa ajili ya kutufikishia sisi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo yote Mtume sallallahu alayhi wasallam yapigwa, yanyongwa, yamwagiliwa uchafu, yateswa. Maa hadha, dua yake ilikuwa ni moja tu, alikuwa akisema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rab, watu wangu hawa mateso watakayonifanyia, dhiki watakayoniletea, wamenipiga, wameninyonga, wamenimwagia mchanga, wamenitesa, nikisujudu wananimwagilia uchafu, lakini ya Rabbi nakuomba waongoze wasikufe katika ukafiri. Fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hawa watu wangu hawajui wakifa kaburini katika hali ya ukafiri, kaburini watakutana na nini? They don't know, hawajui moto wa Jahannam. Kwa hivyo nakuomba ya Rab, hawa hawajui, mimi nitastahimilia na kuomba ya Rab waongoze. Sallallahu alayhi wasallam. Hali ilipozidi kuwa mbaya, na Abu Talib ambaye alikuwa akimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko tena, na Abu Bakar radhiallahu anhu yuwaona mara Mtume yuwapigwa, mara yuwamwagiwa mchanga, mara kila asubuhi anaekea uchafu nje ya nyumba yake, mara yuwanyongwa, mara yuwamwagiliwa uchafu mbele ya Al-Kaaba, mara Abu Jahal Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesujudu yataka kumkanyaga kwa shingo. Abu Bakar hakuweza kustahimilia kuona Mtume akiteswa, na aliyekuwa akimtetea hayuko, ni Abu Talib. You see, when Abu Talib was there, Abu Talib alipokuwepo, watu wengine walikuwa wakiudhiwa, Bilal, Khubayb, lakini hakuna mtu alikuwa yuweza kumudhi Mtume SAW sallam directly kwa kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu Quraish wote walikuwa wakimwogopa Abu Talib. Siku zile Abu Talib alipokufa, it was a free zone, wakaja wakamfanyia kila kitu anachotaka.
Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu yaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anateswa, yafanya hivi yafanya vile. Abu Bakar akasema, I can't, siwezi kukutetea na wapigwa, hakuna mwenye kukutetea, mi siwezi kuona ukiteswa namna hii. Akaomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, wacha mimi niende Habasha, I can't stay in Makkah like this. Wewe wateswa, sisi hatuwezi kuabudu, mimi siwezi kustahimilia haya, let me just go to Makkah. Aisha radhiallahu anha aeleza kisa cha babake Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Kisa kirefu lakini tajaribu kufupisha. Asema Aisha, lam aqil abawayya illa wahuma yadinani ad-din. Asema mimi nikikuwa nikiwa na akili, the moment I remember, mimi nakumbuka kumwona babangu alikuwa ni Muislamu, sijai kumwona babangu akiwa yuabudu masanamu. Sasa katika hali ya kuwa qalat falamma ibtuliya almuslimun, Waislamu walipoteswa na Mtume sallallahu alayhi wasallam yateswa, kharaja Abu Bakr muhajiran nahwa ardhi alhabasha. Abu Bakar akasema, akaomba ruhusa afanye hijra aelekee wapi? Alhabasha. Hatta idha balagha Barka al-Ghimad. Barka al-Ghimad ni sehemu iliyoko nje ya Makka kama unaelekea Yemen. Sasa kulikuwa na njia mbili ya kufika Habash. Njia ya kwanza ilikuwa wafike mahali inaitwa Jidda, ambayo mpaka sasa inaitwa Jidda, wachukue meli wavuke Red Sea, Bahr al-Ahmar, waingie. Baada hapo waingie Masr ama Sudan, kisha waingie Habash. O njia ya pili ni mtu aende mpaka Yemen, kisha achukue meli ndo avuke aingie. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu akachukua route ya kwenda al-Yemen. Alipofika sehemu inapojulikana kama Barka al-Ghimad, akakutana na kiongozi amir wa hiyo sehemu, ajulikana kwa jina Ibn Dughunna. Huyu Ibn Dughunna amjua Abu Bakar kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa katika wafanyabiashara, na Waarabu kabla Uislamu wote walikuwa wakienda haji. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipojenga Al-Kaaba na Uislamu kabakia na Nabillahi Ismail, dini ilibakia kidogo kidogo, afwan, dini ilipungua kidogo kidogo. Katika ibada Quraysh walikuwa wakifanya ilikuwa ni ibada ya haji, lakini walibadilisha ile haji, kila saa wanaongeza kitu kipya na wanapunguza katika dini, mpaka ikafika hali mwingine anafanya tawaf katika Al-Kaaba akiwa tuputupu, hana nguo. Sasa katika mambo ya Ibrahimia iliyobakia millati Ibrahim ni watu kwenda ibada ya haji katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa huyu Ibn Dughunna alikuwa akienda Makka na yuwajua viongozi wa Makka na yuamjua Abu Bakar. Faqala aina turidi Aba Bakar, alipokutana naye na yeye ndo kiongozi wa hiyo mji. Faqala Abu Bakar akhrajani qaumi, asema watu wangu wamenitoa mimi, wametutesa na mimi siwezi kustahimilia zaidi hapo. Fa urida an asiha fil ardi wa a'budu rabbi, wacha mimi niende katika ardhi nipate mahali nizunguke zunguke nipate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kule siwezi kuswali, siwezi kusoma Qur'ani, maisha gani haya? Wacha mimi nitoke niende mahali niko free. Ibn Dughunna akasema fa inna mithlaka ya Aba Bakr la yakhruj wala yukhraj, mfano wako wewe si mtu wa kukimbia wala si mtu wa kukimbizwa, wewe si mtu wa kutolewa, na wewe pia si mtu wewe mwenyewe wa kutoka. Wewe ni katika viongozi wa Maka, wakimbia waenda wapi? La pili, wewe ni katika watu wakubwa muhimu wa Maka, nani wa kutoa? Kwa nini watu wakutoe? Kisha akamwambia innaka taksibu al-ma'dum wa tasilu ar-rahim wa tahmilu al-kal wa tuqri ad-dhayf wa tu'inu ala nawaib al-haqq. Haya maneno ndo yale yale maneno Khadija umm al-mu'minin alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Alipoona Jibril akawa ni mwenye kusema zammiluni zammiluni, nifinike nifinike. Kwa nini? Kwa sababu alipomwona Jibril yogopa, akaogopa asije kawa anaangamia ama anakuwa mwendazimu. Ummul Mu'minin Khadija, kama mnakumbuka, alimwambia Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu wala Mwenyezi Mungu hawezi kukuangamiza kwa sababu wewe wasaidia wasiojiweza, walisha, wajulia hali silat rahim, familia zako, na una wakirimu wageni, na unapoona mtu anapodhulumiwa unasimama naye. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu akuangamize? Na hayo hayo maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Abubakar alikuwa akifanya hivyo hivyo. Yule akamwambia, wewe wageni wakija unawakaribisha vizuri, mtu akidhulumiwa unasimama naye, wewe ni mtu unaunga kizazi, wajulia hali jamii na familia yako, wewe ni mtu wasaidia mnyonge, walisha, wasaidia watu wasiojiweza, wabeba watu, kwa nini wanakufukuza? Kisha akamwambia fa ana laka jar, fa ana laka jar, akamwambia mimi nitakulinda na utakuwa chini ya my protection, na nitakupeleka Makka na nitawaambia mwenye kumgusa Abubakar ni kama amenigusa mimi. Na hii ilikuwa ni kitu common katika Waarabu. Mtu anakuja anasema fulani ni wangu, ukimgusa yeye umenigusa mimi. Qala irji' wa'bud rabbak bibaladik, anasema wewe rudi, nenda kaabudu Mwenyezi Mungu katika, kamwabudu Mola wako katika nchi yako, waenda wapi? Faraja wartahala ma'ahu Ibn Dughunna. Abu Bakar aliposikia hivyo kwamba atalindwa, hatateswa na hakuna mtu atamgusa na yuko katika himaya, ulinzi wa Ibn Dughunna, wakaamua kurudi pamoja kwenye Al-Kaaba. Sasa huyu Ibn Dughunna alifanya nini? Qala alitoka na watoto wake. Ibn Dughunna yeye na watoto wake vijana wakavaa silaha, wakaenda mpaka Makka, wakaenda mpaka kwa Al-Kaaba, wakafanya tawaf. Sasa Ibn Dughunna yafanya tawaf kama kafir na Abu Bakar afanya tawaf kama muslim. Qala fatafa Ibn Dughunna ashiyata fi ashrafi Quraish, akawa ni mwenye kufanya wakati ambapo viongozi wa Makka walikuwa wakiona, everyone was there. Faqala lahum, akawaambia inna Aba Bakrin la yakhruju mithlahu wala yukhraj. Asema Abu Bakar si mtu wa kutoka wala si mtu wa kufukuzwa. Huu ni mtu wa kufanywa kuwa refugee, ni mtu wa kufanywa ni mkimbizi. Huyu si wa kutolewa, na yeye pia si mtu wa kutoka. Why should he leave? Ikiwa mtafukuza watu Makka, fukuzeni watu ambao hawana maana, lakini huyu ni mtu ambaye anakuwa na uzito wake katika society ya Makka. Akawaeleza wala yakhruj atukhrijuna rajulan, nyi mwamtoa mtu yaksibu almadum wa yasilu arrahim wa yahmil alkal wa yuqri aldhaif wa yu'inu ala nawabi alhaq, nyi mnamtoa mtu mwenye kufanya haya yote. Falam tukadhib Quraish bijiwari ibn Dughunna, akaambia huyu yuko katika ulinzi wangu, mwenye kumgusa ni kama amenigusa mimi. Na ametoka wapi? Barkil Ghamad, katika sehemu ya kuelekea Yemen, amemleta. Akaambia mwenye kumgusa Abubakar ni kama amenigusa mimi. Quraish wakasema sawa, we will not touch him, lakini sisi tuko na condition. Condition gani? Qala mur Aba Bakrin falyabud rabbahu fi darih, mwambie Abubakar hakuna kuja kwa Kaaba kuja kuswali, ikiwa ataka kufanya ibada yake fi dari, katika nyumba yake. Falyusalli fiha waliyaqra ma sha, ndani ya nyumba yake wacha aende asome, na katika nyumba yake wacha aende akaswali huko huko, hatutamwingilia. Faqala dhalika Ibn Dughunna li Abi Bakr. Ibn Dughunna akamwambia Abu Bakr, sikiza, mimi nimekurudisha na uko chini ya protection yangu na uko kwa Al-Kaaba. Akamwambia uko mbele ya Al-Kaaba, na ikiwa uko mbele ya Al-Kaaba huruhusi kufanya ibada hapa wala kuswali wala kusoma Qur'an. Ikiwa ni ibada akafanya nyumbani kwako.
Lakini hapa Makka hakuna mtu atakugusa. Unakubali kwa sharti hiyo? Abubakar akakubali radhiyallahu anhu. Falabitha Abu Bakr lidhalika ya'budu rabbahu fi dari wala yasta'lim bi salatihi wala yaqra fi ghairi dari. Asema for some time Abu Bakar hakuwa hakuna mtu anamgusa na yoswali na yosoma Quran. Qul thumma bada li Abi Bakr fabtana masjidan bi fina'i dari. Abu Bakar radhiallahu anhu akajenga kama msikiti mdogo katika boma yake. Wakana yusalli fihi wa yaqra alquran, na katika hiyo msikiti mdogo ndani ya boma yake alikuwa akiswali hapo na akisoma Qur'ani. Fayanqadhifu alayhi nisa'u almushrikin wa abna'uhum, alipokuwa akiswali wanawake waliokuwa wakiisha pale katika Makka, Quraish, na watoto walivyomwona Abubakar amesimama kwa khushu' mbele ya Mwenyezi Mungu, yaswali kwa heshima, kwa adabu, kwa hofu. Wahum yajabuna minhu wa yanzuruna ilayhi, wakawa wamependezwa, they were really amazed. Na subhanallah, katika sababu ya baadhi ya watu kusilimu, aulizwa wewe umeingia vipi katika Uislamu? Asema siku moja nimemwona Mwislamu akiswali akinama kwa khushu', asema ikanigusa ikanifanya niende ni research juu ya Uislamu mpaka nikasilimu. As-sala, kuna watu wengine wakisafiri wanaona haya kuswali kwa wakati kama ni mahali ambapo watu wanawaangalia, au kama hauna mahali kwingine swali hapo hapo, ni da'wa. Wengine mathalan ni mtu ambaye yuogopa kuswali kama yuko ndani ya train ama yuko ndani ya ndege ama yuko ndani ya basi. Limadha wa anta ala alhaq wa mabudu rabbul alamin, kwa nini unaogopa? Hiyo ni da'wa. Na Abubakar radhiallahu anhu akawa yoswali, wakawa wanafurahi. Na Abubakar alikuwa na roho laini, alikuwa akisoma Qur'an, alikuwa akilia. Wakana Abu Bakr rajulun bakkaa, alikuwa ni mtu wa kulia, la yamlik ainaihi, anaposoma Qur'an haezi kuzuia macho yake. Kwa sababu macho anabubunyikwa na machozi. Wa idha qaraa alquran, na anaposoma Qur'an. Sasa Quraish, viongozi wa Quraish wanaona kwamba wanawake wa Makka, watoto wanakuwa interested na Islamu, wanakuwa na hamu ya kutaka kujua Uislamu. Sasa hiyo ikawakera, kwa sababu Abubakar amekubali, asema siende kuswali mbele ya Al-Kaaba, lakini mimi nitaswali kwangu kwa boma yangu. Yeye kuswali, he attracts attention, na mpaka wanawake waliokuwa Makka na watoto wanaanza kuzungumza, waona vile anavyoinuka, anavyoswali, hiyo dini naona ni ya sawa. Sasa hii ikawa ni threat kwa Quraish. Faarsalu ila ibn Dughunna, waliokuwa Makka viongozi wakatuma salamu, wakamwambia Ibn Dughunna haraka haraka kuja Makka mbio. Faqadima alaihim, akafika Makka. Faqalu, wakasema inna kunna ajarna Aba Bakrin bijiwarik, sisi tuliamua tusimguse tukamlinda kwa sababu umesema yuko chini ya ulinzi wako, tukimgusa Abubakar ni kama tumekugusa wewe. Ala an ya'budu rabbahu fi dari, na kwamba muombe aabudu Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake. Faqad jawaza dhalika fabtana masjidan bifinai dari, lakini tunaona Abubakar amevunja ahadi. Sisi tulimwambia abudu ndani ya nyumba yake, kwa nini ameenda amejenga msikiti katika boma lake? Why? Fa'alana bisalati walqiraati fihi, kando na kujenga msikiti katika boma yake akawa ni mwenye kuswali waziwazi na kusoma Qur'ani waziwazi. Na sisi tulisema hatutaki mtu kuswali wala kusoma Qur'ani. Wa inna qad khashina an yaftina nisaana wa abnaana, na sisi tumeogopa huyu asije akaleta fitna kwa wanawake zetu, wanawake wetu wa Makka na watoto wetu, wakaacha kuabudu masanamu wakaingia katika dini ya Muhammad, na yeye ndo awe chanzo. Fanhahu, mkataze, mwambie hiyo msikiti amejenga ndani ya boma yake aache, awe akiswali na kusoma Quran ndani, inside his house, mahali hakuna mtu anamuona. Fa in ahabba an yaktasir ala ya'budu rabbahu fi darihi fa'al, na akitaka kuabudu Mwenyezi Mungu aswali na some Qur'ani ndani ya nyumba yake, wacha afanye, we have no problem. Wa in aba illa an yu'lina bidhalika fasalhu an yarudda ilayka dhimmatak, na akikataa, akikwambia, wanamwambia Ibn Dughunna, akikubali kurudi ndani ya nyumba basi tumefunga hiyo chapter. Lakini akisema Abubakar kwamba ataendelea kuswali na akatae kusikia, na hiyo msikiti ndani ya boma yake atakuwa kiswali nje na watu wanamuona na kusoma Qur'ani, basi mwambie akurudishie dhima yako. Wewe si umesema utamprotect, mwambie akurudishie. Kwa nini? Fa inna qad karihna an nukhfirak walasna muqirrina li Abi Bakr al-isti'lan. Asema sisi tunaweza kumzuia, tunaweza kumpiga Abu Bakar, lakini wewe ndio umesema utamlinda. And because of that, kwa heshima yako hatutaki kumgusa. Na ikiwa ataendelea, basi mwambie akurudishie dhima yako. Aisha asema Ibn Dughunna akaja kwa babake Abi Bakar akamwambia, qad alimta alladhi aqadtuka laka alayhi. Akamwambia Abubakar, wewe wakujua tulikubaliana nini, uswali ndani ya boma yako, lakini ndani ya nyumba, not nje ya boma. Kisha akamwambia fa imma an taqsir ala dhalik wa imma an turji'a ilayya dhimmati. Akamwambia Abubakar, uko na khiari mbili, imma urudi uswali ndani ya nyumba yako, mimi kwa sababu nimechukua ahadi na nikasema mtu asikuguse, na mtu akikugusa kama amenigusa mimi. Kwa hivyo if you still need my protection, rudi ndani ya nyumba. Huwezi, wataka kuswali nje katika hii msikiti umejenga ndani ya boma yako, basi nirudishie dhima yangu. Mimi nimechukua dhima nikasema nitakulinda, sasa ujue kwamba mimi nitachukua. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, fa inni aruddu ilayka jiwarak wa ardha bijiwari llahi azza wa jalla. Abubakar akamwambia, sikiza, msikiti ni wangu, nyumba ni yangu, na hapa mimi naswali nje, na ikiwa wewe pia wasema lazima niswali inside the house, basi sitaki tena ulinzi wako na nimeridhia na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Quraysh watakavyonifanya wanifanye. Hii jambo ikakuwa ni adhimu kwa Quraysh, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abubakar hawakuenda Habasha tena, wakabakia Makka, na Abubakar akaendelea kuswali na bado anateswa na kupigwa. Sasa hali kama hii ikampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta sehemu nyingine. Watu wa Makka hawataki Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kutumilizwa akiwaambia ya ayuhal muddathir, toka shuka iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kisha ikashuka ya ayuhal muddathir qum faandhir. For over 10 years hajatoka ndani ya Makka, anajaribu na watu wa Makka. Na alipokufa Abu Talib wakaanza kumtesa. Sasa zamani alikuwa akitesa masahaba, lakini sasa anapigwa yeye mwenyewe, na hao hawataki kubadilika, bali inazidi. Suluhisho ni nini? Maadamu hao hawataki dini na ni watu wangu na mimi nawatakia, labda kuna watu wengine tutawapata watakubali Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuondoka hapo kuelekea mji wa At-Taif. At-Taif, baina Makka na Taif hivi sasa is just 80 kilometers. 80 kilometers. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana wake ambaye alikuwa ni kama mtumwa, Zaid ibn al-Harith, Zaid ibn Harith pamoja na yeye wakaamua kwenda zao At-Taif. Na nimesema baina Makka na Taif hivi sasa ni 80 kilometers, lakini wakati huo sasa Makka imekuwa kubwa tofauti na zama za Mtume, so it could be even over 100 kilometers. Sasa Zaid radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha na Mtume SAW sallam, siku moja Rasulullah SAW sallam amwambia, hawa wamekataa, hebu twende tukajaribu watu wa Taif. 10 years I'm here, hawakubali. Sasa wacha kupiga masahaba, pia mimi napigwa. Hawa kweli watakubali Uislamu? Let's go somewhere else. Na the nearest town, mji wa karibu na Makka ilikuwa ni At-Taif, na ni 80 kilometers hivi sasa, 1 hour tu. Na natoa wasia, kuna watu wakienda umra, wakishafanya umra wanaenda tena Masjid Aisha kufanya umra tena. You see, Masjid Aisha na Arafa ni for the people who are inside Makkah, ni kwa wale watu ambao ni wakazi wa Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua sehemu kadhaa, ikiwa Makkah iko katikati, if you're coming from this side, this side, this side, this side, ikiwa utoka upande tofauti, kuna stations ambao unavaa miqat. Sasa station iliyokuwa karibu ni hii ya Taif, yaitwa Tariq as-Sail. Madina ni ya Lamlam, afwan, Madina ni Dhul Hulaifa au Abyar Ali. Sasa Mtume sallam asema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja wal umra. Kwa ile mwenye kukusudia haji na umra, kuna station mahali unavaa nguo zako na unatia nia ukisema labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajja. Lakini wale watu wa Maka waliokuwa inside ya Maka, kama wanataka kufanya umra, Maka iko na boundary, iko na hudud, wanatakikana watoke nje ya Maka wawe ni wenye kutia nia umra ndo warudi ndani. Sasa katika Maka, Masjid Aisha iko nje ya Maka. Sasa hii ni kwa watu wa Maka. Na wewe kama umefanya umra na umetoka nje ya Maka, kama umetoka Kenya mathalan au East Africa, ukaamua kwenda huko, basi hata kama utafanya basi fanya mara moja, nenda kafanya umra mara moja urudi. Lakini kuna watu wengine wanafanya umra ya watu 70, utafikiri wafanya kabila nzima. Akishafanya yake yuenda Masjid Aisha, anavaa ihram, anarudi anafanya umra, anaenda tena Masjid Aisha. La, hii si katika sunna. Na ikiwa wataka kwenda miqat, At-Taif ni karibu pale, utakuwa umefata sunna kwa ukamilifu. Chukua taksi, mwambie twende Taif, twende Tariq as-Sail, ni riali 100, haizidi 100. Pale watu wanaotoka sehemu za Taif, Riyadh, Tariq as-Sail ni station. Unaenda pale, unavaa ihram yako, unatia nia, unasema labbaik Allahumma umra, umra yako itakuwa haina shaka kabisa. Nafikiri kwa wale ambao wanaenda umra wanafahamu hii shida ya watu kwenda Taif, watu kwenda Masjid Aisha kurudi, Masjid Aisha kurudi, Masjid Aisha kurudi. Sasa mtu utaona ukifanya umra utakana unyonyele, lakini mtu ananyoa mabato, akishafanya umra yake yonyoa hapa, mwingine yonyoa hapa, mwingine yonyoa hapa, mwingine, mpaka utaona mtu yuko na the map of the world kwa kichwa yake kwa sababu ya kunyoa sehemu ndogo ndogo. Ahbabi fillah, At-Taif, Tariq as-Sail, kwa wale ambao watakaojaliwa kwenda umra au haj, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuende insha Allah, na watazamaji pia. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda na hakuchukua kipandio, alipiga mguu. Alipiga mguu kutoka Makka mpaka Taif, akatembea. What happened? Nini ilifanyika alipofika Taif? Alipofika Taif alianza kuwafanyia da'wa viongozi.
Akawaulizia viongozi wako wapi. Na viongozi wa Makka siku hizo walikuwa ni watatu na wote walikuwa ni mandugu. There were three leaders in Taif. Na ni katika kabila ya Thaqif, au ukisikia Athaqafi ndo katika viongozi wao, na ni mandugu watatu: Abdu Yalil ibn Amr ibn Umair, Mas'ud ibn Amr ibn Umair na Habib ibn Amr ibn Umair. Na mmoja wao, mmoja katika wake zake walikuwa ni watu wa Makka katika Quraish. Now these three leaders walikuwa ni katika kabila Thaqafi. Wakaenda Mtume sallam na Zaid wametembea kwa miguu from Makka mpaka Taif. Now I don't know mtu hutembea kwa 80 kilometers for how long. Wale ambao wanaofanya exercise wanajua, lakini mtu kutembea labda 3 kilometers, 10 kilometers, labda inachukua half an hour or 1 hour, Allahu a'lam. Now imagine Mtume sallam ametembea, na kwa wale ambao wameenda Makka wanajua jua ya Makka vile ilivyo. Hakuna gari, hakuna AC, hakuna lolote. Na juu yake hawakupanda ngamia wala hawakuwa na wanyama kipandio, walipiga miguu, wakatembea kwa miguu mpaka wakafika Taif. Na yote Mtume sallam kutembea yeye na Zaid ibn Haritha ni kutaka kufikisha Uislamu, labda apate watu ambao watakubali Uislamu. Na akawaendea hawa viongozi watatu. Fajalasa ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akakaa nao. Fadaahum ila Allah, akawalingania kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakallamahum bima jaahum lahu min nusratihi ala alislam, akawaambia fateni Uislamu na nataka pia muinusuru hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqiyamu ma'ahu ala man khalafahu min qaumi, na nataka munisaidie watu wangu wamenikataa na wanatesa Waislamu, nataka muwasaidie Waislamu. Three things: nataka muingie katika Uislamu, na nataka munusuru Uislamu hapa Taif, na nataka muwasaidie Waislamu ambao wanaoteswa katika Makka. Angalia jawabu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza akasema, wewe ikiwa Mungu amekutuma basi mimi nitaenda kwa Al-Kaaba, ile nguo niteme mate. Vipi Mwenyezi Mungu akutume mtu kama wewe? Sikubali hiyo dini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia huyu wa kwanza alivyojibu, akasema wacha labda hawa wawili watazungumza mazuri. Wa pili akamwambia, ama wajada Allahu ahadan yursiluhu ghairak? Wa pili akamwambia, yani Mwenyezi Mungu amekosa mtu kumtuma kwa mtume akuchague wewe? Yani Mwenyezi Mungu hakuona watu wengine hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika suratu Zukhruf, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wakawa wenye kuuliza, yani Allah amekosa mtu katika Taif na katika Makka, haya miji miwili, Allah amekosa mtu wa kumfanya mtume, yani akakuchagua wewe? Wewe watudanganya. Kuna Abu Jahal, kuna nani, kuna Shaiba, wewe maskini yatima, kwa nini Allah kuchagua wewe? Usitudanganye. Yani, look at this insult. Yani madharau namna hii, mtume wa Allah, khairu khalqillah, hakuna kiumbe ambaye yuwapendwa kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah. Hakuna kiumbe ambaye alikuwa na daraja kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha huwa mwambia, yani Allah amekosa mtu katika Maka na Madina akakuchagua wewe.
Don't waste my time. Yule wa pili akampatia jawabu hilo. Sasa Mtume sallam akaona labda nimjaribu huyu watatu. Huu watatu, na ni mandugu watatu wamekaa, kila mmoja anatoa jawabu mbaya kuliko mwenzake. Huu watatu akasema, wallahi la ukallimuka abada, mwanzo mimi siwezi kuzungumza na wewe wala sitaki kuzungumza naye. La in kunta rasulan min Allah kama taqul la anta a'zamu khataran min an arudda alayka alkalam. Huyu alipoona namna hawa wawili walivyomkosea heshima Mtume, akaambia mimi wacha mimi ninyamaze. Ikiwa wewe kama ni mtume, nisije nikakwambia kitu kibaya ikaniletea shida. Uelewa? La in kunta rasulan min Allah kama taqul la anta a'zamu khataran min an arudda alayka alkalam. Ikiwa wewe ni kweli wasema kwamba wewe ni mtume, afadhali nisikurudishie maneno, kwa sababu nikikurudishia na wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu nitaangamia, ni hatari kwangu. Ikiwa wasema ukweli. Wala in kunta takdhiba ala Allah ma yanbaghi li an ukallimaka, na ikiwa wewe ni muongo wamsingizia Mwenyezi Mungu, why should I talk to a liar like you? Kwa nini nizungumze na mtu ambaye yamzuilia Allah uongo? Kwa nini nizungumze naye? Sasa katika hali zote mbili, he stepped out. He said, if you're a prophet, I don't want to say anything, itaniletea shida. If you're lying, why should I talk to a liar? Akajitoa namna hiyo. Sasa Mtume saa sallam akakaa akaangalia wale watatu. Mtume saa sallam akaona yamekuwa, akawaambia, idha fa'altum ma fa'altum faktumu anni. Basi Mtume saa sallam akasema, mmekataa, si ndio? Mmekataa dini ya Allah, mmekataa kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, mmekataa kunusuru ndugu zenu. Ikiwa mmeamua hivyo na hivyo ndo mtakavyofanya, basi mimi niko na only one request kutoka kwenu, faktumu anni, mimi kuja kwenu iwe ni siri, msiwaeleze watu wa Makka. Kwa nini? Kwa sababu Mtume saa salam alikuwa hataki watu wake wajue wa Makka. Wangejua wangefanya nini? Wangeona kwamba tumemweza, kumbe sisi kumtesa ndo inamfanya atoke, kwa hivyo wacha tuzidishe mpaka atoke. Sasa kwa maslaha Mtume akamwambia faktumu anni, basi musiseme. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaitana wale ambao walikuwa wakiishi Makka, sawaan walikuwa ni watoto wadogo, wakafanya saf, upande mmoja saf na upande mwingine saf. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yapita katikati na wakaanza kumrushia mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anampiga kichwa, mwingine anampiga miguu. Sasa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akibeba mguu akimbia, they are aiming his feet, wanarusha. Si mtu mmoja, si the whole town wamekuwa saf, this side and this side. Akipita kila mmoja yuko na mawe yamngojea ampige nayo. Je, hali ya Mtume ilikuwaje katika hali hiyo? Na vipi aliweza kupata utulivu katika hali kama hii? Inshallah tutaendelea kesho katika darasa yetu ya sira baada salat al-maghrib. Kwa sababu ya wakati tutakwamia hapo. Tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuinusuru hii dini. Tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na Uislamu. Tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao wanaonusuru ndugu zao popote walipo. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.